Mara nyingine unaangalia lile neno motivation linakwambia vipi utafanya.
Mhm. Okay.
We usikuwe na haraka ya kutaka kumrekebisha ile tabia, kuwa na mwanzo wa kumweleza maana ya mazuri unayotaka yeye afanye na ubaya ya yale ambayo yeye anayafanya.
Mhm. Mhm. Anafanya.
Hiyo ndiyo iwe biashara yako na yeye.
Mhm. Mhm.
Unajaribu kila mbinu ya kumfanya aone.
Mm.
Wajua huwezi kumrekebisha mtu ambaye hajioni kama ana makosa, because anakushangaa sasa, wewe wanaambia nini, nakosea wapi mimi?
Mm. Kweli. Wewe anaambia nini? Mi kwani ninakosea wapi? Mm.
Kadhalika, kwani mimi ndio naanza na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Sasa kuwe kuwa busy kumfanya feel guilty, build ile conscience ya guilty mpaka yule mtu ajione, inaonekana mimi nina makosa mimi.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa atakupa ear ya kusikiliza.
Mm. Mm.
Sasa mueleze.
Mhm.
Na ukimweleza haimaanishi kwamba atakubali moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Mueleze na tena, mueleze na tena.
Mm. Mhm.
Ukimweleza tena atajiuliza, mbona huyu asisitiza juu ya hili jambo?
Mm. Mm. Mhm.
Wacha nijaribu kujirekebisha.
Kujirekebisha.
Katika kule kujaribu sasa msaidie, msupport.
Mm. Mhm.
Na mwisho atajirekebisha.
Ataje. Okay.
Na akisha kujirekebisha sasa mjengee majukumu na malengo ambayo anaweza kuyatimiza.
Mhm.
Akiyatimiza atafurahi, mjengee lingine.
Mm. Mhm.
Jaribu kutafuta wakati wa kumweka yeye karibu.
Mhm.
Huwezi kumcontrol mtu, huwezi kumbadilisha mtu kwa remote control. Lazima uwe karibu na yeye.
Kweli. Na yeye. Mm.
Alafu uwe mshazoeana kila mahali.
Mhm.
Sasa kuna mambo mengine atafanya ambayo atakwenda kinyume na tabia nzuri.
Nama. Mm. Mhm.
Utamwambia, we sahibi yangu, sasa sisi tuko pamoja, lazima tuwe na tabia moja.
Mhm. Nzuri. Mm.
Sasa hii lazima tujifunze kuiacha hii. Oh, subhanallah, kwa ashakuzoea, kuna faida fulani anapata katika ule uhusiano mlio nao, kwa sababu katika psychology ya influence kuna concept ya reciprocity, mkono wa juu una nguvu kuliko wa chini.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ulionao ni wa chini.
Ukitaka kumbadilisha mtu, mfadhili kwa wingi, spoil that person with your kindness, mpaka aone haya kukataa yale unayomwambia, kukataa yale ambayo unamkataza.
Mm. Mm. Mhm. Ataona haya mwisho. Mm. Unachomwambia. Mm. Una.
This is a very interesting Cialdini alifanya research akaandika kitabu kikubwa cha 400 pages inaitwa The Psychology of Influence.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vipi utakuwa na influence juu ya maisha ya mtu mwingine.
Mhm.
Principle yake ya kwanza ni hiyo reciprocity, na hii inatoka katika hadithi ya Mtume pia.
Mm. Mhm.
Mkono unaotoa ni una nguvu kuliko mkene unaopokea.
Ni kuliko unaopokea.
Na ndio maana unakuta mara nyingine usikubali fadhila za watu kama hauwezi kuzilipa, zinakufanya mtumwa, zinakufanya mnyonge.
Mhm. Mhm. Mm. Kweli. Sana.
Na huyu mtoto unayemrekebisha mwisho zitamfanya mnyonge.
Kweli. Mnyonge
Anaangalia kila kitu alichovaa kimetokamana na wewe kama dadake, wewe kama kakake.
na wewe. Mm. Mm.
Sehemu zile nzuri nzuri ambayo ametembea na wewe.
Mm.
Vile vyakula vizuri vizuri amekula, wewe ndio ume provide.
Mhm.
Sasa unakuta amekuwa mnyonge.
Mhm. Mhm.
Katika kinesthetic psychology wanasema wewe ukitaka kumweza mtu mpaka awe atakuwa sasa waweza kumuinfluence, mweleze ubaya anayoyafanya mpaka moyo wake huwe unaumia. Sasa atakuuliza baadaye, sasa mimi nitafanya nini jamani?
Mm.
Sasa akija kukuuliza mimi nitafanya nini za jamani, ashafungua mlango sasa wa wewe kuweza kumrekebisha, kuweza kumwelekeza, kuweza kumuokoa na yale maovu anayoyafanya.
Mhm. Mm. Mhm.